5. Tarehe 10 mwezi wa 7 ni siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kwa siku moja. Hiyo ndio kalenda ya matukio ya uchaguzi wa klabu yetu ya Yanga. Sifa za wagombea zimeainishwa kwenye ibara ya 26 ya katiba ya Yanga kwamba moja, awe na sifa zinazotakiwa katika nafasi husika, mtaziona huko mbele nafasi husika na sifa zake. Awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo hasa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na asizidi miaka 75. Mgombea pia awe mwanachama hai wa klabu ya Yanga African Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana. Zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu wake aliokuwa nao kwenye football administration. Kwa hiyo kama anasema yeye amehudumu kwenye klabu fulani au taasisi fulani ya football, basi ni vyema anaporudisha fomu akarudisha na barua inayothibitisha uzoefu huo kutoka kwenye hiyo mamlaka aliyoitumikia. Nadhani nimeliweka sawa. Asanteni sana.
Fomu shilingi ngapi president?
Pia nimesahau hapa kidogo, fomu ya rais na makamu wa rais ni shilingi 200,000 na wajumbe wa kamati ya utendaji ni shilingi 100,000. Asanteni.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na wanamichezo wanaotazama kupitia Azam Sports 1 HD. Hilo ndio jambo letu kubwa kwa siku ya leo. Kalenda ya uchaguzi ndio hiyo imekwisha tangazwa, na eneo moja ambalo la kuweka ufafanuzi kidogo kwenye uchaguzi za matawi.